Meanwhile, Kenya Kwanza leaders have rallied behind President William Ruto's vision speech, describing it as a bold roadmap for national transformation. Interior CS Kipchumba Murkomen praised the president as a leader with a long focus, urging Kenyans to embrace the agenda rather than politicize it. Other leaders say Ruto's record speaks for itself and is proof enough that Kenyans should grant him a second term. Public Service CS Geoffrey Ruku, meanwhile, defended Deputy President Kithure Kindiki, warning critics to back off. Here's NTV's Electin Odera with that report.
In Embu County, Murkomen said the president's vision sets the foundation for a prosperous future and must be embraced by all Kenyans.
Nimeona watu wengine wamejibu tayari, wale wanajiona kwamba sana wanashindana na rais kwa sababu hawana uwezo ya kutengeneza vision, hawana vision kubwa ya taifa baadaye, hawana maono kubwa ya the future of Kenya.
Murkomen expressed confidence Ruto will secure a second term in 2027, citing the government's development record. He also warned those belittling Deputy President Kindiki, while Ruku urged respect for him.
Usikuje hapo useme ati oh, kijana yetu ako na shida. Hakuna shida Profesa Kindiki ako nayo. Shida yenye Kindiki ako nayo na ataweza kupata huko mbele, shida yake tu peke yake ni kama nyinyi mtamwachilia.
Hakuna mtu anaweza tunyang'anya hiyo kiti. Kwa hivyo wale ambao wanamezea mate, tunawaambiwa akitaka kuchukua kiti ya Prime Cabinet Secretary, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa National Assembly, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa Senate, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Leader of Majority, chukua. Mkitaka kuchukua ile mnataka, chukua. Lakini kiti ya Rais wa Jamhuri wa Kenya ni ya Mheshimiwa William Ruto. Kiti ya naibu rais wa Kenya ni ya Profesa Kithure Kindiki.
In Nyamira County, leaders urged Nyanza residents to back Ruto. Interior PS Raymond Omolo warned against criminal gangs, stressing law and order under Ruto's leadership.
Under his watch, criminality or criminal or violence will not be part of our politics, part of our leadership. So kama wewe ni kiongozi ambaye anataka kutumia vijana wetu vibaya, ilani tayari tushatoa, we will follow the law.
Meanwhile, Presidential Advisor on Women's Rights Harriet Chiggai urged women to embrace economic empowerment as a way to strengthen families and communities.
Nyinyi kina mama ndo mnaedekeza na kuweka kura. Sasa kama mlipiga magoti chini mkatuombea, saa hizi mnataka kutukemea?
She spoke during SK Butere Mothers Union celebrations marking 150 years of women's ministry. Electin Odera, NTV.